Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Wazee na Watoto imesema asilimia kubwa ya wagonjwa wanaopata magonjwa yasiyoambukiza yanasababishwa na watu wengi kutokuwa na tamaduni za kufanya mazoezi. Mkurugenzi msaidizi wa idara ya magonjwa yasiyoambukizwa Wizara ya Afya amesema hayo wakati wa uzinduzi wa maandalizi ya Bagamoyo Marathon ya tatu yanayotarajiwa kufanyika mapema mwezi Julai mwaka huu mjini Bagamoyo, lengo likiwa ni kukuza mchezo wa riadha nchini na utalii wa mji wa Bagamoyo. Huyu hapa akielezea.
Kwenye mwili asilimia 26 ya Watanzania wana mafuta yaliyopita kiasi mwilini, excessive cholesterol. Sasa ukiangalia hivi vyote, ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya hii iondoke? Ni kufanya mazoezi.
Vile tunachosema sisi watu wa riadha au uongozi wa riadha, tunaomba vile vile, ninachukua nafasi hii hasa waandishi wa habari wako hapa, kwamba tukiachia promotion wananchi wadau wanaoanzisha mbio za marathon, basi warudi vile vile wafikirie kuanzisha mbio za kiwanjani, tunaita track events. Kama wamegundua kuna mbio za kilomita ya mita 100, 200.
Kuna ile kilomita 21.1, kutakuwa pia na kilomita 10 na kilomita 5 fun run, ambayo hii ni zile tunaita mbio za kujifurahisha kwa wale ambao ndio wengine wanafanya kama kwa kujifurahisha, wengine ni beginners kabisa ambao ni wale wanaanza kabisa masuala ya kukimbia, wao wanaanza na kujipima na hizi, hii miaka inayofuatia wanaenda kwenye 10, wengine wanaenda kwenye 21.
Mbali pia na kuendeleza tourism katika mji wa Bagamoyo, pia yale makampuni ambayo yataweza kukubali kushiriki katika riadha hizi, wao pia watajipatia fursa ya kuweza kuendeleza biashara zao na kuongeza uchumi katika nchi yetu, na pia kwa kuendelea kukuza michezo ya riadha, pia na mji wa Bagamoyo uweze kukua zaidi.